Point ni zaidi ya habari.
Habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa nPoint, nikukaribishe tena katika kipindi chako pendwa cha Kunani Michezoni, ambapo hapa tunaenda kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nchini kwetu, lakini pia katika anga za kimataifa. Na kwa kuanza, tunaanza na ile habari ya Serengeti Girls kutinga robo fainali. Timu ya wasichana ya Tanzania wenye umri wa chini ya miaka 17 Serengeti Girls imefuzu kuingia robo fainali za kombe la dunia baada ya kutoka sare ya bao 1-1 na timu ya Canada. Kwa hivyo kuiwezesha timu hii ya Serengeti Girls kuendelea na michuano hii katika kundi D ambapo wapo Serengeti Girls, Canada pamoja na Japan. Lakini habari nyingine tulionayo ni ile ya Watanzania walioshinda katika michuano hii ya Australia Got Talent, ambapo hapa tunawakuta wasanii wawili wanaofahamika kama Ramadhani Brothers ambao walishinda katika hatua ya kwanza ya mashindano haya ya Australia Got Talent, na hii ni mara ya kwanza kwao kufika Australia na mara ya kwanza kwao kufanya onyesho la sarakasi kwenye show kubwa ya TV. Na ubunifu wao ulitokea kuwavutia watazamaji lakini pia majaji waliokuwepo katika shindano hili. Habari nyingine tulionayo ni ile ya afisa habari mpya wa klabu ya Azam. Klabu ya Azam imemtangaza mtangazaji wa Azam TV Hashim Ibwe kuwa afisa habari wao wa muda. Habari nyingine tulionayo ni ile ambayo inahusu tiketi za kombe la dunia. Rais wa FIFA anasema kwamba mauzo ya tiketi za mashindano ya kombe la dunia yamekaribia kufika tiketi milioni 3, na hii inaonyesha kwamba mashabiki ni wengi sana ambao wapo tayari kutazama michuano hii ya kombe la dunia ambayo itaanza katika ule mwezi wa Novemba. Lakini habari nyingine tulionayo ni ya ratiba ya michuano ya kombe la dunia ambayo imetoka, na Group A inaanza na timu nne ambazo ni Qatar, Ecuador, Senegal pamoja na Netherlands. Basi nikukaribishe uweze kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Twitter, Facebook pamoja na Instagram kama nPoint TZ na YouTube kama nPoint ili uweze kupata habari zaidi na zaidi za michezo.